Mafundisho ya Yesu kuhusiana na Sabato. Yesu alifundisha nini kuhusu Sabato?
Yesu amefundisha kuponya siku ya Sabato, ambacho kipindi cha wana Israeli ilikuwa wao hawaruhusiwi. No. Walikuwa hawakifanyi. Umeona? Ukiponya siku ya Sabato unaonekana wewe ni dhambi. Yesu akaja kuleta Sabato ya neema. Kwa sababu Sabato sio mzigo. Sabato ni furaha. Umeona? Kwa hiyo natakiwa wewe ambaye ni mgonjwa upone, na si hilo tu.
Yesu ameleta Sabato ya neema wapi? Au sio ubunifu wako kweli?
Sio ubunifu wangu.
Sawa, twende kwenye andiko.
Mathayo 24 24 20. Sawa eh? Yesu anasema tusikimbie siku ya Sabato. Umeona? Kwa sababu Sabato ni siku ya pumziko. Toka mwanzo imesomwa. Ni siku ya pumziko, siku ya starehe, nadhani starehe unafahamu. Haina kashikashi. Haina, ukikimbia majasho yakakutoka inaonekana wewe hauko kwenye utulivu wa utakatifu. Yesu ametufundisha. Kama uamini soma hiyo.
Sio kama siamini, mimi najua kabisa Yesu hajafundisha hilo.
Okay. Maana hajafundisha.
Ninaweka kabisa Yesu hajafundisha hilo.
Basi naomba nikusomee.
Alikuwa anazungumzia tu hapo itakapokuja mwisho. Omba sana kukimbia kwenu kisiwe kipindi cha baridi.
Sio mwisho. Sio mwisho. Tena kipindi hicho hicho ambacho hata yeye mwenyewe kipindi chake. Unaona? 24. Na uzuri wenyewe tushasoma toka mwanzo, ni starehe, ni siku ya kupumzika, ni siku ya ibada. Kwa hiyo huwezi ukafanya vurugu za ajabu. Umeona? Mathayo 24 mstari wa 20 anasema hivi: ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Hili hajazungumzia wakati. Hili yani hili ni ukweli unaojitosheleza kila itwapo leo.
Okay, unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Yaani ni onyo ambalo Yesu ameliweka pale.
Alikuwa anaonya kwa ajili ya nini? Si mistari imetokea huko juu.
Hivi Yesu si hapa alikuwa anaongea na mitume wake?
Ndio, alikuwa anaonya kuhusiana na nini? Alikuwa anaonya kuhusiana nini? Si kuhusiana na mwisho. Mimi nimekwambia mwisho, umesema sio mwisho.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Au unataka tuanze mwanzo?
Wala sitaki tuanze hata kama tukianza moja sawa tu.
Tuanze moja.
Lakini ukisema hivi kwamba sasa alikuwa anafundisha hivyo kwa ajili ya nini? Si umesema wewe, mimi nimekwambia kwamba ilikuwa anafundisha kwamba ombeni sana hicho kipindi cha mwisho. Akasema sio kipindi cha mwisho, ni kipindi chake.
Tunazungumzia Sabato.
Ndio.
Sabato hapa Yesu anasema tusikimbie. Tusikimbie.
Okay.
Akimaanisha kuanzia hicho kipindi alicho yeye na hao wanaowaambia kwa wakati huo wale mitume wake na wote wanaoendelea, kwa sababu toka nyuma Sabato ni siku ya kustarehe, siku ya kupumzika. Ngoja nikusomee katika Isaya.
Wala haina haja kunisomea Isaya.
Isaya 8.
Kwa nini tusisome hilo hilo andiko ambalo tena tayari nalo umeshanidanganya danganya? Umesema ni Mathayo ngapi? Umesema ni Mathayo ngapi?
Kama utakuwa unapinga kila andiko.
Mimi sipingi andiko.
Kwa sababu
Nasema kwamba Yesu hapo alikuwa hajasimama kufundisha Sabato. Alikuwa anafundisha kuhusiana na mwisho.
hivi mtu anaposema ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato, sio onyo hilo?
Na wala kisiwe kipindi cha baridi. Kwa hiyo Yesu amekataza kukimbia kwenye baridi.
Sikiliza, vipindi vya baridi, kuna vipindi vya joto, kuna vipindi vya baridi. Lakini Sabato haina kipindi.
Yesu hapo si amekataza vyote viwili au amekataza kimoja hapo?
Subiri. Naona hata uelewi.
Hapo Yesu amekataza kimoja viwili.
Amesema kipindi cha baridi, hajasema kipindi cha Sabato.
Ndio.
Unaelewa? Yaani kwamba kutakuja kipindi cha Sabato huko mbele. Sabato ni ya milele. Ilishaanza. Ukaangalia utaratibu wake unavyoitunza au inavyotunzwa. Alafu uje uone na Yesu anavyozungumza. Utakuja kuona ni onyo tosha.
Yesu alikataza kukimbia kipindi cha baridi.
Tena anawaambia waombe. Kwa sababu hata wengine wanaweza wakakutwa ghafla. Kipindi cha baridi kuna adhabu. No, kuna mambo ya mkashikasha karakasha, kwa kuwa hawakuomba hawakujiandaa, wakajikuta wanapata shida na baridi wanakufa. Lakini kuhusu habari ya Sabato haiwezi kukuua kama baridi. Unanielewa? Ila sasa kwa sababu ni ya milele unatakiwa uombe.
Naomba nisome tena hilo andiko. Hilo andiko linatoka Mathayo ngapi?
Soma Mathayo 20, Mathayo 24:20.
Turekebishe wasomaji. 24:20. 24:20. Nataka nianzie hapa juu kidogo. Alipokuwa anazungumzia. Alikuwa anazungumzia kwamba aya, naanzia 9. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua.
Au usianzie 9 kwa hapo. Anzia hata hapo hapo, ukianzia panatosha.
Watawaua nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa Mungu utapungua. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Na ndio hichi nilikwambia, ilikuwa anazungumzia kwamba mpaka mwisho.
Sasa hapo nina swali kama ni mpaka mwisho. Kwani wale mitume wa Yesu hawakusalitiwa?
Si ndio?
Hawakusalitiwa?
Walisalitiwa.
Yesu hakusalitiwa?
Alisalitiwa.
Ilikuwa ni mwisho.
Si ndio mwisho wao?
Eh?
Au waliendelea tena?
Aha, sasa ndio uelewe kwamba wakati Yesu anaongea haya yalikuwa yanawahusu wakati huo huo kuanzia muda huo. Yaani in case muda wowote hapo hairuhusiwi kukimbia, ni onyo.
Okay. Sawa. Sasa basi hayo yote niliyoyasoma hayahusiani kwenye kukimbia, ngoja niendelee. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mwisho umeshakuja bado?
Aha. Okay. Mwisho bado hujaja.
Okay, basi naendelea. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Maanake hiyo bado.
Sio bado.
Kwa hiyo ya chukizo nafikiri limeshafika sasa hivi.
Hiyo tayari.
Ndipo walio katika Yudea, ndipo walio katika Yudea na wakimbilie milimani.
Tena lilikuwepo mpaka kuanzia kwa Yesu.
Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
Sawa.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunisomea hivyo. Kwa hiyo wewe mawazo yako ni kwamba siku hizo ndo watakatazwa kukimbia siku ya Sabato.
Hakuna sehemu aliyokataza.
Eh?
Amesema tuombe hilo linapokuja, yanapokuja kutokea, hiyo dhiki inapokuja kuitokea.
Kumbe walikuwa wakimbiagi siku ya Sabato basi.
Inawezekana walikuwa hawakimbii, walikuwa hawafanyi chochote.
Ndio maana Yesu akawafundisha kwamba hizo siku zitakapokuja kutokea, utaratibu huu tulionao wa kutokukimbia na siku ya Sabato, msije muombe isije kawatokea mkajikuta mmekimbia na siku ya Sabato, kwa sababu sio tabia ya desturi ya kuhusu utakatifu wa Sabato, sio.
Inawezekana hata kipindi Ndio.
Umeona? Ndio maana nakwambia ilikuwepo na itakuwepo na itaendelea kuwepo Sabato.
Okay.
Utaratibu wake ni ule ule. Kama Yesu alivyofundisha hapa, nikakwambia Yesu ametoa maonyo kuhusu juu ya Sabato, ukanikatalia. Sasa unaona hili sio onyo. Anakwambia ombeni kukimbia kwenu kuhusu siku ya Sabato.
Hivi hapa alikuwa anafundisha nini? Kabisa kabisa haya maandiko tuliyosoma. Alikuwa anafundisha kwa sababu swali mimi nilokuuliza, Yesu alifundisha nini kuhusu Sabato? Hapa ili haya maandiko tuliyosoma, Yesu alikuwa anafundisha nini?
Ni fundisho moja zuri sana kwa sababu
Alikuwa anafundisha nini? Alikuwa anafundisha Sabato hapa?
utulivu na utakatifu wa Sabato na heshima yake.
Kweli ili haya maandiko tulikuwa tunasoma hapa, Yesu anafundisha
Si ametoa onyo? Hivi mtu anavyokuambia usile, amemaanisha nini? Si amekukataza? Si amekupa onyo? Usije. Hujaelewa tu simulizi hapo.
kwamba Yesu hapa amekataza?
Tusikimbie siku ya Sabato. Na sio haya, ametoa mengi tu Yesu.
Hapa ili fundisho lote tulilosoma tangu tunasoma kwenye 9, hapa Yesu alikuwa anafundisha nini? Kwa sababu mimi swali nilokuuliza kule, Yesu alifundisha nini kuhusu Sabato, umekuja kunipa ile andiko. Hapa Yesu alikuwa anafundisha nini?
Kwamba Sabato ni takatifu, iheshimiwe.
Sio kwamba kutoka kwa alikuwa anafundisha jinsi gani mambo yatakayotokea huko mbele yatakavyokuwa yanawatesa, itafikia kipindi cha dhiki mtateseka, na ombeni sana yanapokuja kutokea hayo, kisiwe kipindi cha baridi wala isiwe siku ya Sabato.
Sasa ndo hapo sasa hoja yetu sisi tunaondoka, ukiacha baridi. Hoja yetu sisi tunaondoka na Sabato, ndo hoja yetu. Kumbe kama mtu anakuambia hivi kwamba itakapotokea usije ukavaa nguo za kike, sina maana ndo tabia yake avaagi nguo za kike, kwa sababu yeye ni mwanaume.
Okay.
Ndio maana anasema hivi, ombeni ili kukimbia kwenu sio wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa nini anaigusa Sabato? Ina nini?
Kwa nini amegusa baridi na nini?
Ina maana Yesu kwa nini anaigusa Sabato? Ndio ungeuliza swali kama hilo.
Kwa nini anaigusa baridi na nini? Kwa nini anaigusa baridi na nini?
Sasa baridi huwezi kufanya nini na baridi wakati wote nakuua. Yesu kumbuka, ni mtu wa kupenda watu wake. Ni mtu anayetaka watu wapate furaha, amani, afya, waishi. Umeona? Sasa ndo hivyo hivyo na Sabato ukiivunja hautahurumiwa. Huwezi kuhurumiwa, ni adhabu tu. Kwa sababu ukikiuka hapo ina maana umekiuka amri za baba yake. Na yeye anasema mimi na baba tu moja, baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya baba. Ina maana alichokitoa baba tangu kuumbwa kwa ulimwengu, Yesu hapa anakikiri, hakipingi.
Okay. Sawa, turudi kwenye hoja za Mwankemwa. Mwankemwa anasema kwamba Baada ya Yesu kufufuka, hakuna sehemu tena yoyote ambayo Yesu aliendelea kuishika Sabato. Lakini nitaka turudi hapo kwa sababu kwenye mafundisho ya Sabato, wale waliopewa Sabato, Sabato ilitakiwa ifanyike vipi? Na je, Yesu alifanya hivyo ambavyo alikuwa ameagizwa ifanyike?
Hapo umenigonga swali mbili sijaelewa.
Moja tu. Yesu alifanya Sabato vile ilivyokuwa inatakiwa ifanyike kama alivyokuwa amepewa Musa.
Ndio maana nikakwambia kuna vitu hapo unatakiwa uelewe ambavyo hata watu leo hawaelewi, hata Mwankemwa mwenyewe haelewi.
Sawa, huko maneno mengi, maneno ni mengi. Yesu alifanya vile ambavyo Musa alipewa Sabato ifanyike.
Kuna sehemu alifanya, kuna sehemu hakufanya. Na ndio maana walimlaumu. Baadhi ambako hakufanya walimlaumu. Ambako alifanya, unaelewa, alikuwa right kabisa.
Alifanya kama ipi?
Kwamba alikuwa sahihi. Yaani kuna
Hapo ambapo nasema alifanya sahihi.
okay, agizo la babake kama nilivyokisha kukueleza, hakupingana na babake kuhusu kwamba habari ya Sabato ifutwe kama Mwankemwa anavyosema. Hakuna kitu kama hicho kwenye maandiko, hakuna. Na angefuta Yesu, ina maana amepingana na baba yake. Ndio maana Yesu akasema mimi ni Bwana wa Sabato, kwa sababu aliyemuona anayetaka kumuona Baba ananiona mimi. Yesu anasema. Na hilo agizo limetoka kwa baba yake, lilikuwa agano huko la nyuma na agano jipya linakuja. Yesu naye anasisitiza, anasema mimi ndiye Bwana wa Sabato. Yaani
Hapo alikuwa anafundisha Sabato wakati anasema hayo. Alikuwa anafundisha nini katika kusema hayo? Yaani hapo kuna nini kilitokea mpaka akasema mimi ni Bwana wa Sabato?
Okay, swali zuri. Ndio maana anasema sasa kuna ambayo Yesu aliyafanya wakayapinga, ambayo wao walikuwa wakiyafanya. Walipokosea, walivyoona Yesu anakwenda kinyume na wao wanavyodhania ndio sahihi, Yesu akawa anawaambia kama ni habari ya Sabato, mimi ndio Bwana wa Sabato. Alikuwa anamaanisha mnifuate ninachowaelekeza, mnisikilize, kwa sababu mimi ndio nimetoka kwa Baba. Umeona? Katika utunzaji wa Sabato mimi ndio mtoaji. Kwa hiyo Sabato inaenda hivi, kwa maana ya kwamba haturuhusiwi kuto kuwaponya wagonjwa. Yesu ameponya sana siku ya Sabato, na ndio kilikuwa kinawauma sana, lakini kumbe ni bifu tu za Kristo, kwa sababu hawakuanzia hapo. Unakuja kuona Yesu akijiita mwana wa Mungu wanakasirika, lakini kweli nikikuuliza wewe simulizi hapa, Yesu sio mwana wa Mungu?
Tupo kwenye Sabato. Tuendelee na Sabato. Sabato inasema hivi. Unasema hivi kuhusu Sabato kwamba Sabato vile ilivyobaki ndio inabaki hivyo hivyo. Sabato ni amri au ni neema?
Sabato ni amri ya Mungu, ni amri kabisa. Kama ndio maana nikakwambia iko kwenye package ya zile amri 10. Soma kutoka 20 mstari ule wa kuanzia 1 mpaka 17.
Tumeshasoma hiyo. Hiyo tumeshasoma.
Kuanzia 1 mpaka 17 utazikuta amri zote 10 pale. Labda nikutajie. Ya kwanza inasema
Hiyo wala haina haja ya kunitajia. Sabato ni amri au ni neema?
ni amri.
Tupo kipindi cha amri au cha neema?
Okay. Tuko kipindi cha neema ambacho huwezi ukavunja amri, kwa sababu hakuna utawala mahali kokote ulishawahi tawala bila amri, bila sheria, hakuna. Hata ndani ya nyumba yako wewe kuna sheria zako, taratibu za ofisi zako, serikali. Mungu ndo akose amri, akose amri za hicho kitu hakitakuwepo, basi hicho kitakuwa ni kichaka. Unaona? Ndio maana Paulo kuna mahali anasema tuzidi kutenda dhambi kwa sababu neema ili izidi kuwa nyingi. Hasha, anakataa mwenye Paulo. Kumbe neema inajitukuza tu pale kwa mtu ambapo anapoonekana amenyenyekea kwenye kosa. Yaani unapovunja amri au mimi nakukosea wewe, alafu
Amri ni mzigo, sio mzigo? Yaani ukipewa amri ufanye, hiyo ni mzigo, sio mzigo?
amri, tunarudi tena nyuma ile point nilokuambia, tii bila shuruti. Amri ukitaka iwe mzigo usitii, itakuwa mzigo.
Kwa hiyo amri ni mzigo. Sabato ni mzigo.
Nasema hivi, amri sio mzigo. Ukitaka iwe mzigo usiitii inavyotaka.
Amri usipoitii ni mzigo.
Usipoitii ni mzigo.
Sabato usipoitii ni mzigo.
Ndio amri sasa.
Sabato usipoitii ni mzigo.
Ni amri.
Okay.
Yaani usipoiheshimu tu itakuwa mzigo kwako, tena utaichukia.
Okay.
Ni sawa na watu wasiompenda Mungu.
Kwa nini Yesu alikuja kukataa kwamba sio mzigo?
Unasema?
Kwa nini Yesu alikuja akakataa akasema hiyo Sabato sio mzigo?
Okay.
Kwamba mtu anaposema sio mzigo, kwamba mtu halazimiki kwa sababu yeye ndo Bwana wa Sabato.
Wapi unaandikwa hilo Yesu alisema Sabato sio mzigo? Labda unipe hilo andiko.
Sasa nikupe hilo andiko, ni andiko lile ambalo wanafunzi wake. Okay, ngoja nianze mstari wa kwanza. Ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba.
Wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapasuka pasuka mikononi mwao. Kuvunja masuke siku ya Sabato ni dhambi, sio dhambi?
Mimi nilifikiri umesema unanisomea pale ambapo umesema Yesu alisema Sabato ni mzigo. Ndio hapo nilikuwa napategemea.
Okay.
Sasa ungenipa hapo alafu ungekuja hiyo sasa.
Sasa naanzia hii.
Twende kwanza ile ya kwanza. Basi kumbe hauna hiyo sehemu.
Ninayo.
Ndio nataka uisome ili tuione na mimi nishuhudie kwa macho yangu na masikio yangu.
Nataka mpaka tufike. Nataka tuanzie mpaka tufike.
Basi twende kwanza tusome afu tufike afu ndo
Hapo nitakuwa nimemaliza. Nikishasema hivyo nitakuwa nimemaliza.
Ndo nataka umalize. Maana umenitajia Yesu anasema mahali ni mzigo na wasiwasi, aidha ulinukuu vibaya au halipo.
Na maanisha kitu alichokuwa namaanisha ni hicho kwamba Sabato sio mzigo. Nasema kwamba kitu alichokuwa namaanisha Sabato sio mzigo.
Alimaanisha kumbe Hakuna mahali Yesu alisema Sabato ni mzigo.
Sabato sio mzigo. Hata mimi nimesema hivyo hivyo.
Wewe umesema.
Yesu alisema Sabato sio mzigo.
Ndio nataka hapo sasa, hapo ndo ungenipatia vizuri ili nipasome na mimi ni nukuu vizuri. Maana unaweza ukatumia wewe kwa uwezo wako, kumbe pana maanisha issue nyingine.
Tusome tu kutoka huko mpaka mwisho nitakuwa nimeshakupa.
Sasa kama unataka twende tusome, ila usiniulize swali kabla ya kupata hilo kwanza, maana umenipa wasiwasi, nataka watu wanafafanua vibaya maandiko.
Okay. Okay.
Nataka hapo ambapo utasema eti Yesu alisema Sabato ni mzigo. Sijaisoma hilo andiko mimi. Itakuwa mara yangu ya kwanza leo.
Hapo sasa naona ni vibaya. Nimesema Yesu alisema Sabato sio mzigo. Na nimekuuliza kwanza Sabato ni mzigo? Ukasema ndio ni mzigo. Nikasema kwa nini Yesu alisema Sabato sio mzigo? Sio.
Wapi sasa? Ndio hilo andiko nataka Yesu aseme.
Sasa usininukuu vibaya. Mimi nasema kwamba Yesu alisema Sabato sio mzigo.
Yesu anasema Ndio hapo napataka unisomee.
Twende sasa. Naanza kwanza nile la kwanza.
Nani ngapi?
Naanza hii ya kwanza. Ikawa siku ya 6:1.
Umesema 6 6 6 1 au 6 6 1?
Ikawa siku ya Sabato moja ilikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapasuka pasuka mikononi mwao. Kuvunja masuke na kuyala siku ya Sabato ni dhambi, si dhambi?
Basi kumbe Yesu hakuna mahali aliposema Sabato ni sio mzigo. Hakuna. Maana nilijua utanisomea hapo, ndio nilikuwa napataka sana. Hapo mimi na kiunapo. Sababu watu wanafafanua maandiko ovyo siku hizi. Tofauti.
Twende, upo sahihi.
Nashukuru kwa kuelewa kwamba hamna hiyo sehemu.
Kuvunja masuke, kuvunja masuke siku ya Sabato na kuyala ni dhambi, si dhambi? Nazungumzia leo nikiingia shambani mwa mtu, aidha navunja au masuke au kutuchague hata miwa, nikawa navunja na kuyala siku ya Sabato ni dhambi, si dhambi?
Kuna dhambi za makusudi na kuna kwa makusudi ni dhambi.
Kwa makusudi kabisa. Sasa hivi mimi ninavyoongea hivi nina njaa. Nina njaa kabisa. Nikienda kuyavunja masuke nikayala, ni dhambi, sio dhambi?
Kwa makusudi ni dhambi kwa sababu tumepewa tufanye maandalio siku ya Sabato. Wewe ukutaka kufanya maandalio ukavunja siku ambayo unatakiwa kufanya maandalio.
Ndio.
Hiyo huhesabiwi kwamba eti pale wewe hujafanya dhambi. Utakuwa umefanya dhambi?
Okay, wanafunzi wa Yesu hapa walivyokuwa wanavunja masuke na kuyala walikuwa wanafanya dhambi.
Hawakufanya dhambi. Kwa sababu hapo andiko linaonyesha wazi kabisa kwamba hawakufanya maandalio. Yaani wao walikuwa kwenye Injili. Unaelewa? Walikuwa kwenye Injili. Wakafika mahali ghafla wakasikia njaa.
Sabato haifikagi ghafla, kumbuka. Sabato haifiki ghafla.
Unajua Injili?
Sabato ijayo tunaijua. Sabato ijayo mpaka ya mwakani tunaijua.
Sawa, lakini sasa ndo nataka nikwambie.
Sabato haifiki ghafla.
Yaani kuna muda ambapo unakuta umesafiri ukashangaa gari imeharibika.
Hayo sasa unatoa ambayo hayapo. Hawa walisafiri gari likaharibika.
Sio hayapo. Ndio nakupa yani huo mfano.
Au hata punda. Au hata labda walikwama kwenye msitu.
Huo mfano nakupa huo mfano wake. Yaani unaweza ukakuta ukafika mahali ukakuta hata ile akiba yako uliyokuwa umeiweka imeisha.
Sina neno na hayo unayoyabuni. Nazungumzia hapa. Hawa wanafunzi tunaona hapa bwana wamepita kwenye mashamba wamevunja. Umeniambia mimi nikifanya hivyo ni dhambi. Hawa walifanya dhambi au kufanya?
Sijakwambia wewe ukifanya hivyo, nimesema yoyote, sio wewe, yoyote yule akifanya kwa yani amefanya makusudi wakati uwezo wa kujiandaa alikuwa nao.
Mimi nikiwemo mimi, nikiwemo mimi. Ndio.
Hiyo inahesabika dhambi vizuri tu.
Okay.
Sasa
Hawa walipovunja hapa ni dhambi si dhambi?
hapo inaonyesha ni emergency.
Okay, emergency kutoka kwenye andiko lipi?
Ndio hapo jinsi ninavyoeleza inaonyesha ni emergency.
Ikawa siku ya Sabato moja, alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapasuka pasuka mikononi mwao.
Umeelewa hiyo? Hiyo tayari ni emergency, walikuwa wanapita.
Si ndio walipita mashambani? Ndio.
Alafu lingine wangebeba ingekuwa kesi. Ina maana wao wamekula tu hapo.
Ni kila hapo sio dhambi.
Kuna dhambi gani? Ni sasa mimi nimepita.
Mbona mwanzo ulisema ni dhambi?
Ni dhambi kwa sababu
Leo mimi najua Jumamosi, tangu jana, tangu juzi, leo najua ni siku ya Jumamosi, ni Sabato.
naomba
Nimekuuliza nikiingia shambani nikavunja masuke au miwa ya watu, nikala, ni dhambi sio dhambi? Umeniambia dhambi.
tena
Sasa hivi nimekuletea wanafunzi wa Yesu nasema hiyo sio dhambi.
sikiliza, kuna vitu nimekwambia unatakiwa uangalie.
Ndio.
Ukifanya makusudi.
Nafanya ndio kwa makusudi kwa sababu njaa inaniuma.
Sasa ukishatamka neno makusudi, Hakunaga msamaha.
Ninapofanya makusudi si hata kile inaniuma. Ndio. Okay.
Lakini hapo sioni makusudi kabisa.
Au walifanya bahati mbaya? Umetolea point ipi kuona ni bahati mbaya?
Hapo kwanza wako kwenye safari. Njaa imewauma. Inaonyesha kabisa kwanza hawakujiandaa. Maana wangejiandaa wasingeweza kufanya vitu vya namna hiyo.
Imeonyesha wapi kwamba hujiandaa?
Nasemaje? Hiyo maelezo, hiyo statement inayoeleza hapo inaonyesha wazi kabisa hawakuwa kwenye maandalizi. Sidhani kama wewe una chakula alafu kale tu kitu ambacho kaokote okote njiani. Sidhani. Yaani hapo inaonyesha wazi kabisa hawakujiandaa hapo. Yaani wao
Naendelea mstari wa pili. Hiyo umebuni mwenyewe. Mstari wa pili unasema, basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Hawa nao waliona sio halali. Kama wewe leo ukiniona mimi navunja masuke utaona sio halali. Hata Mafarisayo nao waliona sio halali. Wewe unaona ilikuwa ni halali sio halali?
kwa sababu mimi sioni hapo kama kuna ukosa lolote. Hapo sioni, kwa nimeshakufahamisha. Tena isitoshe wako na Yesu mwenyewe boss, mtoa sabato. Hapo wako naye. Na yeye anaona sio kosa kwa sababu inaonyesha ni temporary.
Hiyo kuonyesha temporary, yani unaipata wapi?
Umeona? Naipata kwa sababu gani? Tumeambiwa sabato ni maandalio. Kasome kule.
Sabato sio maandalio. Sabato ni siku ya kupumzika.
Yaani huwezi kupumzika kabla hujafanya maandalio.
Maandalio ya Sabato ni kitu kingine. Okay?
Lazima uandae kwanza sabato, ndipo ukastarehe na kupumzika vizuri kwa kumwabudu Mungu. Sababu vyote ulishavifanya jana. Umeona? Sasa inaonekana katika safari zao kuna kuishiwa hapo.
Lakini hiyo naisema wewe, wao hawajasema.
Wameishiwa.
Hata tukirudi mistari ya nyuma yake hawajasema.
Jiulize wewe hata wewe mwenyewe hapo ulivyo. Umebeba hazina ya chakula, utaokota okota?
Okay, tunaendelea hapa. Mafarisayo walisema sio halali kufanya siku ya Sabato.
Mafarisayo sio hilo tu, walimlaumu Yesu kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Tena sitamke yeye ni mwana wa Mungu. Lakini je,
Hapa Mafarisayo walimlaumu kwamba sio halali kufanya hicho wanachofanya siku ya Sabato.
ndo nasema sio hicho tu kimoja, walimlaumu Yesu asiponye.
Naendelea mstari wa 3. Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hilo alilofanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao? Hajasema Daudi alikuwa na emergency, alikuwa na njaa.
Sasa njaa sio emergency. Hivi hujakuta mtu njaa mpaka anaiba, mpaka anapigwa na kufa kwa sababu ameiba, kwa sababu ya njaa, hujakuta?
Okay.
Yaani kitu kiko open.
Okay.
Hicho yani mimi sioni kama kuna kisangao.
Yaani kwamba unamaanisha kwamba mtu akiwa ana njaa anaweza akafanya akaivunja Sabato.
Hujanielewa.
Akiwa na njaa anaweza akaivunja Sabato.
Umechukua ya Daudi, umechukua ya Yesu, umepeleka na kwa Daudi.
Na nimechukua maelezo yako. Na narudi maelezo yako.
Mimi nasema hivi.
Ndio.
Nacho
Hata Yesu mwenyewe alichukua ya kwake akayapeleka kwa Daudi. Haya sijayachukua mimi, ni Biblia hii. Ni Yesu mwenyewe ndo amechukua ya kwake.
Yesu hamaanishi sabato sasa pale. Yaani Yesu anamaanisha jinsi huduma ile ambayo Daudi hakuwa kuhani, kwa sababu makuhani ndio wanaruhusiwa kula pale zile nyama.
Emergency. Emergency.
Yeye Daudi sio kuhani. Lakini kwa kutokana na njaa aliyokuwa nayo kwa mazingira yale akaona ajisevie pale.
Bado swali narudi lile lile.
No.
Ukiwa na njaa unaweza kuivunja Sabato.
Kivipi? Unavunjaje?
Kwa kula, kwa kufanya kitu ambacho kitasababisha ule.
Unajua emergency hapo inatamka emergency.
Ndio,
Wewe uliongea mwanzoni kwamba kwa makusudi. Kwa makusudi hata uwe na njaa yako na makusudi yako, yani husamehewi.
ndio. Nakuuliza hapa ukiwa na emergency. Kwa mfano umesema hujaona kwamba kuna watu mpaka wanaiba, kwamba ukiwa na emergency ya njaa unaweza ukaiba.
Nimetoa mfano.
Huo ulikuwa mfano. Sasa turudi basi kwenye hii ambayo sio mfano.
Kuna watu ambao unakuta hawaogopi sheria.
Turudi kwenye haya ambayo sio mfano. Achana na hiyo. Turudi kwenye haya ambayo sio mfano. Ukiwa na njaa unaweza ukaivunja Sabato.
Ndio nakuja sasa kwenye hapo kwamba mimi sioni kama hapo hiyo njaa yao ilionyesha kwamba wamefanya makusudi.
Okay. Ukifanya hivyo unakuwa hujavunja Sabato. Ukifanya hivyo unakuwa hujavunja Sabato.
Ni kabisa, kwa sababu emergency zipo. Ila sasa tunarudi. Yesu alikuwa anachukua utashi wa wale Mafarisayo. Kwa sababu Mafarisayo mara nyingi walikuwa wanakuja yani kama wanamjoki Yesu au wanamjaribu. Umeona? Huku wako serious, akijinasa tu Yesu wammalize. Ndio maana unakuja kuona jambo la Sabato, Yesu alivyokuwa anawafafanulia na kuwafahamisha kwamba Sabato inapaswa iwe hivi, imekuja sasa Sabato yenyewe ya neema. Hawataki ila isipokuwa wanataka wanavyotaka wao. Lakini kwa wakati huo huo Yesu akiwaambia mimi ni mwana wa Mungu, wanapinga. Kwa hiyo utachukua hapo sample mbili hizo. Huku Yesu anaambiwa mwana wa Mungu, akati ni kitu halali kabisa.
Hiyo mwana wa Mungu leo hatuna mada hiyo.
Samani, hatuna mada, lakini hiyo ina support.
Tunaendelea. Mada
Ina support kwa nini? Ina support.
tunairefusha tu kwa sababu hiyo mwana wa Mungu tena tutaanza tena tutakaa tutabishana mpaka kesho.
Ina support kwa sababu gani? Wakristo wote wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu.
Na Wasabato hao hao unaowasema hao hao Wayahudi hao ambao ni wako na Yesu waliovunja masuke, mitume wa Yesu hao, na wenyewe wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Unaelewa? Lakini Wayahudi wanapinga Yesu sio mwana wa Mungu. Umeona? Lakini Wasabato wanani Wakristo wa leo hawaambatani na Wayahudi kwenye kosa hilo, kwamba kama walimlalamikia Yesu sio mwana wa Mungu, basi kweli Yesu sio mwana wa Mungu. Mbona walimlalamikia Yesu anavunja Sabato? Na kweli wana support kwenye Sabato, wana support kwamba Wayahudi walikuwa sahihi kumkosoa Yesu, lakini kwenye kuhusu mwana wa Mungu wanaona wako sawa.
Basi we unachanganya. Wao Wakristo ambao unawasema wao wanajitaga Wakristo na wao ndio wanasemaga Wakristo ambao aidha na nyinyi wa Sabato kuna baadhi ya mashirikiano mnaita ikumene. Wao wanachosema hivi ni kwamba Yesu ile kuvunja masuke yale, sawa nitakuelezea siku nyingine.
Ekumene ndio nini? Mimi sijui ekumene.
Ile kuvunja yeye kwake wao wanasema ilikuwa ni halali kwa sababu hiyo Sabato sio mzigo. Yaani sio mzigo kwamba yani Sabato sio lazima.
Hilo neno sio mzigo ndo. Kwa sababu halipo.
Ndo hao sasa unaosema wewe
Halipo. Ni sawa sana wewe unavyonibanaga kwenye pointi, kama nikikupa mfano au nikikupa si mfano, nikikupa kama injili na mfano wa mafumbo, wewe unataka ukute neno limeandikwa. Sasa na wewe utanipa noti hapo tuone kwamba
tunaendelea kwa bado sijafika. Tutafika sehemu ambayo utaona amesema Sabato sio mzigo.
kama Yesu anasema.
Lakini mimi nazungumzia kwamba hao Wakristo wanaosema wanaokubali hapa Yesu kuvunja sio kama wanakubaliana na Mafarisayo kuzuia Sabato. Nyinyi ndio mnaungana na Mafarisayo kuona watu wakifanya vitu siku ya Sabato. Yaani Sabato mnaichukua kwamba kama vile nilivyokuuliza mwanzo, Sabato ni mzigo, wewe ukasema ni mzigo kama utakuwa uifuati. Lakini Yesu anapokuja kuitoa hapa baadaye, hao Wakristo sasa wanavyosemaga, unavyosema hao wanakubali ni mwana wa Mungu lakini wanaungana na Mafarisayo. Hapana, wanakubali ni mwana wa Mungu na waungani na Mafarisayo. Mnaungana na Mafarisayo ni nyinyi. Mnaona kufanya hilo labda kuvunja masuke na kula siku ya Sabato ni dhambi.
Ngoja nikusawazishe hapo kabla hatujaenda mbele.
Ndio. Ndio.
Wanapoungana na wanapotakiwa waungane, ila wanaipindua meza.
Ndio.
Yaani ni hivi, Mafarisayo walimpinga Yesu, wakasema sio mwana wa Mungu, kwa sababu anasema mwana wa Mungu, wakataka kumuua. Yaani kwa Mafarisayo kusema Yesu ni mwana wa Mungu, yani Yesu ni Mungu.
Ndio. Kama Mungu wa Sabato ndio.
Yaani wa Mafarisayo wale Wayahudi.
Ndio. Ndio. Wa Sabato semaga na wa Sabato vile vile.
Alafu
Mbona kama okay, tuendelee.
ndio Wasabato hao, Wasabato sawa, nashukuru.
Okay.
Alafu hao wananii hao Wasabato Mafarisayo hao ambao wanampinga Yesu, kwenye hoja hiyo hiyo ya kukataa Yesu sio mwana wa Mungu, wakaambatanisha na hoja Yesu anavunja Sabato.
Ndio. Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa tuje kwa Wakristo wa leo ili ujue na kwa nini nasema walitakiwa waambatane.
Ndio.
Wanakiri sahihi kwamba wale sisi hatutunzi Sabato kwa sababu tunatakiwa tutunze wanavyoitunza Mafarisayo.
Ndio.
Samani, ngoja, ngoja, samani.
Endelea, tuendelee.
Tunatakiwa tuitunze, kwa hiyo hatuitunzi. Lakini hawataki kusema kwamba na Yesu pia wakatae kwamba sio mwana wa Mungu kwa sababu subiri.
Kwani sasa hapo wewe, yani Yesu hapo umemuingizaje? Kwenye hayo ya kwamba nyinyi, kwa mfano mimi nasema hivi, wewe huituzi Sabato kwa sababu huituzi kama walivyokuwa wanatuza Mafarisayo. Hapo Yesu anaingiaje?
Ni hivi tunachokisema sisi kwamba Yesu ndo alileta Sabato yenyewe. Achilia hiyo ambayo walikuwa wanang'ang'ania, kama ambavyo Yesu ambavyo alikuwa anajiita yeye ni mwana wa Mungu, ambavyo wakati wao wanampinga Yesu sio mwana wa subiri.
Hiyo mwana wa Mungu na kwa maana ungekoma na Sabato kwanza.
Siko mainayo. Hiyo ni msingi wa kujenga upande wa pili.
Haya basi rudia, lakini hayo maelezo umeshatoa, sema yarudie tena.
Kwa sababu yani ambavyo wao wamekaa kwenye mlengwa wa kusema Yesu anajiita mwana wa Mungu anakosea. Sisi tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Sabato hatuikatai. Wao wanaikataa Sabato, au Wayahudi Mafarisayo wanamkataa Yesu kwamba hatunzi Sabato, lakini pia wanamkataa Yesu sio mwana wa Mungu. Hapo ndo tunatofautiana. Hawa sasa wa Jumapili wanasema hivi, sisi tunaambatana na Wasabato wale Wayahudi,
Yaani nyinyi hapa ndio
tunaambatana. Huku wanang'atuka kwenye Wayahudi, yani Wayahudi kwamba walimpinga Yesu sio mwana wa Mungu. Wanang'atuka hapa.
Okay.
Wanajionyesha kwamba wao wanakiri kama sisi tunavyokiri Yesu ni mwana wa Mungu. Umeona? Wakati huu huo hawataki kukiri Sabato nayo kwamba Yesu alikuwa sahihi, ila wanabezi.
Kwani Yesu alikuwa anakiri Sabato? Ngoja sasa nikurahisishie hapa. Hawa wenzako wa Jumapili hao unaowasema, wao wanaungana na wanafunzi wa Yesu.
Wao wanaungana na wanafunzi wa Yesu kama hawa walivyovunja masuke, na wao wanavunja vile vile masuke.
Hawaungani. Hawaungani kwa sababu unasikia?
Wanavunja masuke na wanakula siku ya Sabato.
Hawaungani kwa sababu Yesu
Ndio. Lakini kwenu nyinyi nao wanakuja wanagusa kwamba nyinyi mnajifanya mnaituza Sabato wakati hamuituzi. Kama mngeituza, mngeituza kama Mafarisayo.
Wao wana mizani ya kutupima sisi kwamba ngoja, ndio maana nakuuliza wewe ambaye una kama mwakilishi wao.
Wewe sasa ndio ungewauliza. Okay.
Wana mizani ya kutupima sisi kwamba sisi hatutunzi Sabato inavyopaswa, au wanaijua Sabato samani, wanaijua Sabato vizuri kuliko sisi.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio. Wanaijua vizuri sana mwinjilisti.
Hawaijui. Huwezi kuelezea imani ya mtu kama hujajihusisha.
Unaweza.
Ngoja kwanza, samani, ngoja.
Unaweza vizuri sana.
Mwankemwa alikiri, utapishana na Mwankemwa.
Mimi wala sitaki niungane naye. Mimi najua kabisa naweza kuelezea imani yako bila hata kushiriki.
Mwankemwa alikiri hivi kwamba no, sio Mwankemwa. Samani, nimemchanganya. Kuna bishop mmoja hivi nilikuwa namcheki.
Sawa. Haina shida, wewe hata tusimtaje, twende tu.
Alikiri akasema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye sio Msabato Mwisraeli anaweza akaelezea Sabato vilivyo na ambavyo wao wanavyoitunza.
Okay. Okay.
Hakuna.
Okay.
Unaona? Nakumbuka ulikuwa unahojiana naye na akakubana vizuri, wakati kumbe alikuwa hatakiwi kukubana, wakati pale yeye mwenyewe ndo alikuwa anajichanganya.
Okay. Okay.
Kwa maana ya kwamba kila imani utakayoiamini wewe ndio utakayeitambua vilivyo kuliko yule ambaye anakuelezea wewe.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Sasa sisi tunajua pande zote mbili. Tunajua Wayahudi walikuwa wanaitunzaje Sabato yao ambayo niko kinyume na Yesu, alafu tunaijua Sabato ya neema ya Yesu ambayo hata Paulo aliitunza na mitume waliitunza, hawakuipinga.
Okay. Okay. Tunaendelea huko.
Umeona?
Tunaendelea huko, lakini mimi naweza nikaielezea sawa. Ndipo Yesu sawa. Hiyo ilikuwa Sabato ya kwanza ambayo aliishia Yesu kwa kusema, akasema mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Sasa tunaendelea. Ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwemo, ndio kile kile.
Kitabu gani hapo hujanionyesha? Kipi?
Luka 1, Azia 1, hii mstari wa 6 sasa. Na mlikuwemo mtu ambaye mkono wake wa kulia umepooza.
Luka 1:1.
Luka 1, Luka sijui ni Luka ngapi, ila nilikuambia muda ule. Nafikiri ni Luka 6.
Luka 6 eh?
Luka 6 azia mstari wa kwanza. Sisi tulikuwa tumefunua ule ficha. Sawa, naendelea. Ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwemo mtu ambaye mkono wake wa kulia umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kama ataponya siku ya Sabato,
Wakimbizia. Unaelewa hilo neno?
kusudi wapate neno la kumshtakia.
Naona?
Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote, akawaambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyoosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao, wamtendeje Yesu? Ikawa siku hiyo aliondoka akaenda mlimani kuomba, akakesha usiku kisha kumwomba Mungu. Kulipokucha akawaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni ambao aliwaita mitume.
Ndio.
Hapa ndo nilipokuwa nataka nikuonyeshe kwamba Yesu alikuwa anafanya vitu siku ya Sabato.
Okay. Ndio maana nikakwambia hivi, Wayahudi waliokuwa wakimpinga Yesu, wao ambapo walikuwa wakiwa kinyume na Yesu kuhusu juu ya Sabato, wao walikuwa hawajui siku ya Sabato kuna kazi njema na kazi ambazo si njema za kuzifanya.
Ndio. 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 Okay.
Umeona? Hawakujua kwamba kazi njema Yesu amekuja sasa kuziruhusu.
Okay.
Unaona? Sikiliza mstari wa 6.
Ndio.
Wa 6, wa 6, wa 9. Anasema wa 9. Ndipo Yesu akawaambia, na wauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza?
Ndio. Ndio.
Cha kwanza hapa tunajifunza nini? Kumbe Yesu anaitambua Sabato.
Ndio.
Na ndio siku hiyo hiyo ya Sabato na yeye yuko kwenye ibada.
Ndio.
Unaona? Hicho cha kwanza, kwamba hana nje ibada yake isipokuwa ni Sabato, na hao hao wanaomsaliti.
Ndio.
Hicho cha kwanza, kumbe Yesu anaitambua Sabato. Lakini cha pili, Yesu anawaambia sasa, je, ni halali kutenda jema au kutenda baya siku ya Sabato? Sasa ndio kitu ambacho wanatukoti vibaya, wanashindwa kuelewa hata watu wa kizazi cha leo ambao wanaipinga Sabato, wanasaidiana na wale Wayahudi. Umeona?
Kwani Wayahudi walikuwa wanaipinga Sabato?
Ambao wanaipinga ya Yesu, ndio hii ambayo nasema hapa, wanaipinga. Yaani wao ni halali kutenda mabaya siku ya Sabato, Wayahudi wale.
Okay.
Ehe. Lakini Yesu
Yaani sabato ya Wayahudi ilikuwa ni halali kutenda mabaya.
Ndio maana yake.
Okay.
Yaani unaelewa au hujanielewa vizuri? Yaani Yesu anauliza, je, ni halali kutenda mema siku ya Sabato au kutenda mabaya? Ina maana wanapomkataza Yesu asiponye, si ndio ni halali kwao? Ina maana ni tendo baya, mtu atakufa sasa. Sijui kama hujaelewa hapo. Sasa leo hii unakuja kuona kwamba kwanza walitakiwa watambue kwenye hili andiko ambalo wao wanadhania wanatupiga nalo sisi. Kumbe andiko linawashtaki wao kwamba Yesu yuko ndani ya ibada siku hiyo. Alikuwa anatafuta nini hapo Yesu kama sio yeye alikuja kusali?
Si nimesema kabisa hicho anafanya.
Kipi?
Si ilikuwa imeingia kufundisha hapa au ya si nimesema kabisa, mbona tena unaanza kubuni vitu vya uongo?
Sio nabuni, nauliza manake. Nimeuliza, sijabuni. Nimesema hivi, wao wanatakiwa wajiulize kwamba Yesu alikuwa anatafuta nini
kama sio kusali? Hiyo kusali ukaongeza.
Si ndio kufundisha, kwani sikusali?
Ah, hivi kusali ni kufundisha.
Sasa.
Okay, sawa.
Kwani sio shuleni hapa. Shuleni ndio tunasema alikuwa anafundisha. Lakini kanisani unawafundisha watu, ndio ibada ile. Yesu ndio alichokuwa anafanya. Na kama uamini soma Marko 1:21 hapo.
Naamini.
Nashukuru kwa kuwa umekubali. Kwa hiyo kwamba Yesu alikuwa anasali, nashukuru. Kwa hiyo Yesu na ndio ilikuwa desturi yake, Luka 4:16. Ni desturi ya Kristo siku ya Sabato kusali. Kwa hiyo Yesu amefundisha mara nyingi sana. Kwa hiyo sasa hapa wanatakiwa wajifunze cha kwanza, kumbe Yesu ibada yake alikuwa hana siku nyingine zaidi ya Sabato. Lakini cha pili, Yesu anatupa fundisho sasa kwamba kumbe siku ya Sabato ni halali kutenda mema, sio kutenda mabaya kama nyinyi Mafarisayo ambao mna chuki, mnawaza tu kutenda tenda mabaya siku ya Sabato kuto kuponya.
Sasa Marko 2, Marko 2 mstari wa 27 anasema, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Angekuwa amemwasi Mungu.
Hili ndilo andiko ambalo limesema kule Yesu alisema Sabato sio mzigo.
Wewe unaongezea wewe. Hakuna neno mzigo pale. Yaani hiyo ndo nilikuwa naitafuta, nilijua labda hiyo andiko mimi sijui. Leo ningefly na ningeifaidi hiyo. Kuanzia leo ningesema sawa sawa, kumbe kweli Sabato sio mzigo. Lakini ningefuatilia vigezo na masharti kuzingatia. Maana anaweza akawa ameandika sio mzigo, alikuwa na maana yake mbele. Sasa hiyo anavyosema kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Mbona neno liko wazi kabisa? Tena hapo mwanadamu angeshukuru kwa sababu ameambiwa ni imefanyika kwa ajili yake. Ni sawasawa hii nguo niliyovaa imefanyika kwa ajili yangu mimi, sio mimi kwa ajili ya nguo. Yaani mi nguo ni heshimu, ambayo hiyo ndio inatakiwa mimi inistiri. Inakuwaje hapo? Hapo sivyo kabisa. Kwa hiyo kumbe Sabato imefanyika kwa wanadamu ni siku ya kustarehe, siku ya kumwabudu Mungu, ya kutakaswa. Imeandikwa hivyo, Mungu alistarehe, alitakasa, alibariki. Kwa hiyo tunabarikiwa. Umeona? Lakini sio siku ya adhabu. Eti ukasema eti hakuna kuponya mtu. Hakuna sijui mtu kama anakufa pale, mwacheni mpaka Sabato iishe. Sabato haiko hivyo.
Umeelewa mfano uliotoa, mfano kwenye nguo? Kwamba nguo imefanyika kwa ajili yako. Sio wewe uiheshimu nguo, nguo ndio inatakiwa ikuheshimu wewe kwa sababu ndio unainunua. Sio wewe uiheshimu Sabato, Sabato inatakiwa ikuheshimu wewe.
Sio maana yake. Sio maana yake. Yaani nimekupa, unajua anaposema heshima, nguo ukiweka pale haiwezi kuniheshimu. Yaani haina maana halisi ya kusema na kuheshimu. Sijamaanisha hivyo sasa. Kuna viswahili labda kumbe ukunielewa. Yaani maana yake hivi, nguo yani mimi ninapoitumia inanikubali. Ndio tafsiri yangu pale. Kwa maana hiyo kwamba hata wewe unapo siku
Namaanisha hivi, wewe hutakiwi kuinyenyekea nguo, nguo ndio inatakiwa kunyenyekea wewe.
Kunyenyekea. Unajua kuna kitu ambacho nguo hata hivyo ukiweka pale inanyenyekeaga. Tunarudi pale pale kwenye heshima. Kwa sababu
Kwa hiyo ulikuwa sahihi, ndo narudi pale pale. Sabato sio wewe inatakiwa uiheshimu Sabato, Sabato ndio ikuheshimu wewe.
Yaani hivi, Sabato imefanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Ndio.
Umeelewa? Ni sawa hii nyumba hapa tuliokaa.
Ndio.
Imefanyika kwa ajili yetu sisi.
Na wala hatulazimiki kukaa.
Subiri. Tunalazimika au unalala wapi? Unaishi wapi? Polini?
Naweza kuishi polini.
Unaweza.
Ndio.
Lakini huwezi kwa sasa. Ina maana sasa kwanza watu watakushangaa. Kwa sasa hivi wewe unalala ndani. Na umetoka ndani umekuja hapa. Umeona? Kwa hiyo ni hivi. Au umeenda sehemu zingine zote huko umetembea. Kwa hiyo ni hivi kwamba Sabato imefanyika kwa ajili yetu sisi wanadamu ili tumwabudu Mungu, kwa sababu Isingekuwepo, ina maana Mungu asingeabudiwa, kwa sababu Mungu ameweka Sabato ndiyo siku ya ibada ya kusanyiko takatifu kwa wanadamu wote.
Unamaanisha nini kwamba isingekuwepo hiyo Mungu asingeabudiwa?
Yaani namaanisha hivi,
Isingekuwepo Jumamosi Mungu asingeabudiwa.
sio Jumamosi, Sabato.
Si ndio si ya Jumamosi au ya Jumangapi?
Sasa
Ya Jumanne basi, isingekuwepo Jumanne asingeabudiwa.
Sikiliza kwanza. Unaona unaenda haraka.
Mbona unataka ubadilishe wakati kitu ndio hicho hicho? Sabato si ndio Jumamosi?
Unajua mimi huwa nakuvumilia, lakini ningekuwa ni mimi ndio wewe ningekupiga swali hapa, Jumamosi imeandikwa wapi humu? Ungenitafutia Biblia nzima ungechoka. Kwa sababu wewe huwa unanipiga na vitu kama hivyo. Na mimi huwaga najua kukuchukulia. Umeona?
Hata ungenipiga ungekuwa sawa tu kwamba Jumamosi imeandikwa wapi.
Japokuwa
Ni haijaandikwa, lakini si tunajua.
utani. Na mimi
Tunajua kwamba Yesu amefufuka juma ngapi?
kuna ukitafuta Jumamosi kwenye Biblia haipo bwana. Yaani neno labda nikusaidie kwa hapo, watu wengi hawajui.
Wala mimi usinisaidie, nataka tu unijibu swali. Isingekuwepo Jumamosi Mungu asingeabudiwa?
Sema isingekuwepo Sabato kwa sababu neno Jumamosi limeikuta Sabato. Sabato ni ya milele kabla jina Jumamosi.
Isingekuwepo Jumapili Mungu asingeabudiwa?
Jumapili hamna mahali ilipoandikwa ni siku ya ibada, ni siku ya saba, hakuna. Ndio maana
Isingekuwepo Jumatatu Mungu asingeabudiwa? Basi sasa ndo narudi mwanzo.
nasema hivi.
Isingekuwepo Jumamosi Mungu asingeabudiwa?
Anyway, wacha nikubebe hivyo hivyo. Ukweli ni kwamba Mungu aliweka Sabato ili aabudiwe kusanyiko takatifu kwa wanadamu wote duniani.
Ili aabudiwe. Wote.
Kama ingelikuwa sio shetani, ugomvi huu ameanza nao toka mbinguni wa kutaka kwamba aabudiwe yeye.
Ndio.
Unanielewa? Wa kutaka kwamba aabudiwe yeye kwa kuvunja amri ya 10 na kuvunja amri ya kwanza, unaona ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako. Shetani akakataa kwamba yeye hataki kuwa na Mungu Baba aabudu sisi, lakini pia akakataa pia kwamba Mungu sio abudiwe yeye Baba, ila ataabudiwa shetani. Hii yote isingekuwepo, wote wanadamu wote tungekuwa kwenye mfumo mmoja wa kuabudu Sabato, kwa sababu Mungu ndiye mweza, ndiye mwanzilishi wa kila kitu,
Sasa nijibu swali langu, maelezo mengi nimeyakubali. Isingekuwepo Sabato Mungu asingeabudiwa?
na isingeshindikanika kuwepo, kwa sababu Mungu yeye ndio mwanzilishi wa hiyo na amempa kila mwanadamu,
Mungu anaabudiwa Sabato tu.
kwa maana ya siku ya saba kusanyiko.
Ya saba, siku ya saba.
Kwa maana Mungu anaabudiwa siku zote, ambapo kila mtu anaweza kaabudu. Hata mimi kwangu jana, juzi, wiki yote nimeabudu na wanangu na familia yangu.
Mbona umesema Mungu asingeabudiwa kama isingekuwepo Sabato?
Hujanielewa, namaanisha kwa maana ya siku ya saba, kwa maana ya pumziko takatifu, siku iliyobarikiwa, siku ambayo ni imetakaswa. Maana ina vitu vitatu imeelezwa toka mwanzo.
Yaani kama mtu haishiki Sabato anakuwa hamwabudu Mungu.
Okay, swali zuri. Maandiko yanasema hivi, tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Sasa mitume ndio akina Petro, Yohana mpaka Paulo, na manabii ambao tumekwisha kuwaona, na Yesu mwenyewe akiwa nabii mkuu au jiwe kuu la pembeni. Sasa kama tumejengwa hapo, alafu wao walikuwa wa Sabato na walitunza Sabato vizuri, anakuja mtu mwingine anataka kumwabudu Mungu ambaye mitume na manabii walimwabudu yeye, anataka aabudu kwa sheria zake na amri zake. Huyo yuko kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu naye shetani naye anataka kuabudiwa. Sijui hapo kama umenielewa na nimekujibu.
Sawa, sasa nijibu swali langu.
Anakuwa hamwabudu Mungu kwa maana ya halisi ya Mungu wa kweli.
Okay. Ukiwa unaabudu labda Jumatatu unakuwa unamwabudu nani?
Mimi nazungumza Sabato kwa sababu ni siku ya saba. Sasa hiyo Jumatatu sijui ni siku ya ngapi.
Ukiwa wewe unaabudu Jumatatu unakuwa unamwabudu nani? Umesema jana ilikuwa Ijumaa ulikuwa unaabudu, ulikuwa unamwabudu nani?
Nasema hivi, hoja kamili ni siku ya saba. Lakini ibada hizo, maana utofautishe ibada za kwangu binafsi katikati ya wiki na hizo ni za Mungu.
Hizo ni za nani? Ni za Mungu.
Na mwabudu Mungu.
Anazikubali.
Kwa nini asizikubali wakati umeambiwa Sabato ni ishara ya watu wa Mungu? Yaani nembo ya kumjua Mungu, kumjua mtu wake ni Sabato kwa wakati wa ulimwengu uliochanganyikiwa. Kila imani, kila dhehebu zinaibuka ibuka tu nje na msingi wa Biblia.
Okay.
Hiyo ndo nembo ya Mungu. Maana ni agano la milele. Nimekusomea mpaka umesoma mwenyewe mpaka mji mbingu mpya na nchi mpya. Sabato hata Sabato wanadamu wataabudu. Tena pale amesema wataabudu.
Kwa sabato kama sabato nimesoma kabisa vizuri. Sema moja tu ambalo umekuja kukataa aliposema kuua, ukaitengeneza tengeneza ukaifuta.
Hapana.
Umefuta kuhusu kuua. Si ndio? Au umeiweka?
Unajua huwezi ukasema kuua eti ni agano la milele. Sijaona hilo andiko mimi. Labda unitafutie tena upya. Nitafutie wewe.
Kwamba sabato ni agano la milele ipo, ila kuua
ipo tena, ipo kwa kuandikwa, ipo na kwa yani ipo na kwa
Kwani Mungu si alitoa sabato? Akatoa na adhabu usipoishika. Si alitoa na adhabu yake usipoishika?
Umerudi tena kule tulikotoka. Nataka unisomee kwenye zile amri 10. Ni wapi ambapo Mungu amesema ukivunja sabato utauawa kwenye ile amri 10? Maana zile amri 10 zilitoka mbinguni kabla hata ya ulimwengu kuumbwa, kwa kuwa ni tabia ya Mungu. Na shetani alivunja huko huko, alikataa kumwabudu Mungu huko huko.
Alitoa akampa nani zile amri?
Eh?
Zile amri 10.
Kila mwanadamu aliyepaswa kuwepo duniani. Kila mwanadamu alipata kuguswa na zile amri.
Alipewa zile amri. Okay. Sawa kabisa. Ndio nilikuwa nimekuambia.
Au nataka nikutajie.
Unitajie nini?
Miongoni mwa hizo amri au hizo amri kwa ujumla.
Unitajie za mimi usinitajie, si tayari nazijua amri 10.
Sawa, nashukuru.
Nachojiuliza tu alimpa kwa sababu nikisoma Biblia mwenyewe naona aliyepewa amri ni Musa. Na alipewa kwenye Torati. Aliyepewa Torati ni Musa. Naona Nuhu hakupewa.
Okay. Kama Musa alipewa Torati. Kumbe Torati pia Yesu amesema haitaondoka yodi. Sasa hapa naanza kujifunza tena upya kuhusu kumbe alichokisema Yesu ni cha kweli, kwamba haitatoka nukta wala nini
kasoro kuua, ile ndo ataitoa kwa maelezo yake.
Ehe. Lakini sasa tunakuja ili upate kujua kwamba hata Adamu alipewa. Tunasema Musa ndio aliyepewa amri.
Kwa nikisoma Biblia naona ni Musa.
Ehe. Lakini Adamu ni vipi anahesabiwa dhambi? No, Kaini ni vipi anahesabiwa dhambi kumuua Habil? Alipata wapi?
Sijui mimi.
Aha, sasa nikikwambia kwamba alipewa inabidi ukubali kwa sababu wewe hujui.
Okay, alipewa nani sasa? Alipewa Kaini mwenyewe, alipewa Adam.
Yaani kila nimesema hivi, kila binadamu aliyepata kuja kuishi katika ulimwengu aliguswa na zile amri, alishakuwa ameshapewa.
Sawa, tuendelee.